Mtendaji wa jumuiya ya vijana, lakini mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, CUF itabaki katika hadhi yake, status yake, kwamba itashinda kwenye vijiji, itashinda kwenye mitaa na itashinda kwenye kata kadhaa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa tunaoenda kushiriki. Na kama kuna watu wanadhani na wanasubiri kuona anguko la CUF, wasahau kabisa kuona anguko la CUF kwenye uchaguzi huu au chaguzi zijazo zote. Kwa hiyo maana yangu ninayotaka kusema ni kwamba CUF itaendelea kuwa strong opposition, tena strong among the strong opposition, kwa sababu ukitaja vyama vitatu vikubwa, ukimaliza ukiacha chama tawala, CUF hakifiki namba tatu. Hakifiki namba tatu kwenye halmashauri, kwa kuongoza halmashauri, kwa maana madiwani wengi. Hakifiki namba tatu kwa maana ya vijiji, hakifiki namba tatu, hakifiki namba hiyo. Sawa? Namba yake ni kubwa. Ni mtu wa tatu sasa hivi. Ukiachana na CCM, unakuja CHADEMA, ni CUF. Kila pahali. Sasa ukitegemea kuanguka kwa CUF ni kujidanganya. Sasa sisi wengine sio hatupendi kudanganywa mchana bwana. Sisi tunaamini katika ushindi na hatuamini katika kudanganywa, kwa sababu akili za kuambiwa changanya na zako.
Vipi kule Chake Chake kukoje hali?
Chake Chake kule sisi tumeshashinda kwanza. Ambacho ni kuambia kwamba tumeshashinda uchaguzi. Na niwaambie wapinzani wanaojipanga kuja kugombea hasa kwenye nafasi yangu, lakini hasa kwenye nafasi yangu ya ubunge, wasipoteze muda.
Hawajakwambia bwana Peter twende na maalim bwana.
Wasipoteze muda, tuombe uhai, tuombe afya, siku ifike tupige uchaguzi. Wala wasipoteze muda kabisa. Mimi nishashinda. Uchaguzi unapigwa miaka miwili before brother. Uchaguzi hauchezwi kwenye kelele zile. Uchaguzi mimi nishashinda. Si kama Zingaombwe, lakini kwa namba.
Okay.
Kwa hiyo mimi nishashinda, wapigaji kura wangu mimi ni 6,700, 800. Sawa, nishamaliza kazi. Sawa. Pale CCM wanakura zao 1,200, sawa. ACT wanachukua kura 300, si CUF tunashinda. Tena asubuhi shughuli ishamalizika.
Okay.
Sasa na haya si ya kujipa moyo, na haya yatatokea. Yakitokea haya ndo utakuja kuniambia nilikuambia humu. Nilikuambia hapa kwenye ukumbi wa Shabani Mloo, muasisi wa chama chetu, hatuwezi kabisa hawa sisi kuwasaliti. Hatuwezi kuwa wasaliti kabisa wa walichokiasisi wazee wetu waliopambana. Kwa hiyo haya ninakwambia nikiwa na imani ya ninachokisema, naamini kabisa kwamba naenda kushinda. Sawa? Na kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana, kundi kubwa la wapiga kura ni vijana, na wazee wangu wananielewa Chake Chake. Nimesha kwenda nikawaambia, wamenielewa, wanawake wananielewa, vijana ndio kabisa, shughuli imeshamalizika. Kwa hiyo hizi bla bla si tu Chake, lakini kwa majimbo yote ya kule Pemba.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.